Hatimaye Pamela Adhiambo aligura biashara hiyo miaka 13 iliyopita na kuanzisha shughuli ya kutunza watoto waliotelekezwa. Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari Jumapili ya leo, mwanahabari wetu Cecilia Wakesho Madhuva alizuru kituo cha malezi ya watoto waliotelekezwa cha Hope for Children Kenya mtaani Kayole na kuandaa makala yafuatayo.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Kayole. Kila unapowapata wakitangamana kwa njia mbalimbali, kamwe hutajua masaibu waliokumbana nayo kabla ya kuishia kwenye kituo hiki cha watoto waliotelekezwa cha Hope for Children Kenya. Hapa ndio nyumbani kwao. Kwa miaka 13 sasa, Pamela Adhiambo almaarufu kama Mama Kenyatta mwenye umri wa miaka 60 amekuwa mama kwa watoto 42 ambao huishia kwenye kituo hiki wakiwa na umri wa kuanzia siku moja. Watoto wa jinsia zote Pamela huwapokea kwa mikono miwili.
Niko na watoto wale wasasi amefungwa. Mtoto baba msosi alikufa, mama alikufa, akawacha mtoto. Alioa msichana mwingine, amepiga mtoto karibu kuua. Sasa huyu mtoto serikali, jirani kiona anaita serikali. Serikali kisa itu anapeleka mtoto kwa chilionomu. Ile kadogo hii.
Faili juu ya faili, taarifa kuhusiana na kupotea kwa kila mtoto zimenakiliwa kikamilifu. Mtoto mchanga zaidi ana umri wa miezi 6, huku aliyeishi duniani siku nyingi akiwa wa miaka 17 katika kidato cha 4. Hata hivyo, mwamko mpya kwa Pamela ulikuwa mnamo mwaka 2013 alipoitwa na maafisa wa usalama wa kituo cha polisi cha Soweto kupokea mtoto aliyenasudiwa kwa midomo ya mbwa akiwa na siku moja tu.
Na macho nachunga maisha yangu kute.
Pamela akajikakamua kukesha kwa mwezi mzima kwenye wadi kuhakikisha mtoto aliyempa jina Israel Kenyatta alinusurika.
Nilikumbuka Israel samani alikuwa na shida, akarudi akabarikiwa. Na nikakumbuka Kenyatta alifungwa akarudi akachunga nchi. Basi nilipea jina ya Israel Kenyatta. Basi hiyo jina ya Kenyatta ndiyo ilifuruta watu sana. Bado wanafuruta watu hata wa leo. Kwa hivyo saa hii tunaweza sema tukosi chakula.
Kila mtoto hapa akiwa na kila sababu ya kumshukuru mama huyu. Idadi kubwa anasomea shule ya msingi ya Kayole. Kila siku ya shule Pamela huwapa watoto hawa nauli ya kwenda shule na kurudi jioni. Wanatumia uchukuzi wa umma.
Sahii sijui ningekuwa wapi, maybe ningekuwa na huko nje kwa street.
Naamuka saa 11. Saa 11 kiamuka naamusa watoto. Kisa amusa watoto, watoto wanaosa uso, watoto wanakunywa uji.
Pamela ambaye hana mume, aidha anao watoto wake watano. Kitinda mimba yuko chuo kikuu. Hata hivyo hajuti kauli aliyochukua takriban miaka 13 iliyopita ya kugura biashara ya kuuza mvinyo anayosema ilikuwa imenoga kupindukia ndani na nje ya mtaa wa Kayole.
Tukitangamana nahisi nikiwa dada mkubwa kwao, ninahisi nikiwa a mentor, a role model.
Ilikuwa depot Daram 24. Kila siku nilikuwa napata hata 5,000 faida. Kwa hivyo mwezi ninapata hata 100,000 na. Ni hata kipata polisi atakushika apeleke kotini, hiyo pesa part itakulwa.
Japokuwa hisani hujitolea kumpa chakula na mavazi ya kukimu watoto hawa, Pamela angali na matamanio tele kuhusiana na maisha ya baadaye ya watoto wanaowalea.
Challenge bado tuko naye ni ya rent. Hapo ndio naomba Mungu afungue njia, mtu aguswe, alete hata nyumba ya matope, hata ya mabati, watoto akalie. Juu mambo ya rent ndio naona ni tension.
Ila kunayo yanayompa tabasamu kila siku.
Mtoto ya mwaka 1.5 ananiita mama. Kwa hivyo nasikia raha. Nalala na mtoto ya siku moja hapa. Nasinda usiku na namulika na torch.
Mwite Pamela Adhiambo ukipenda Mama Kenyatta. Ndoto yake ni kuona kwamba milango imefunguka kwa kila mtoto hapa ili waweze kuwa na maisha bora ya baadaye. Cecilia Wakesho Madhuva, KTN News, Kayole, Nairobi.